Vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama nilivyokwisha kukwambia kwamba bwana tutakuwa na part 2 ya kile ambacho Mange Kimambi kaweza kukiandika kuhusiana na kesi ambayo ipo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Mange Kimambi jana aliweza kutuletea ujumbe mrefu kweli kweli, na leo hapa anasema amepata mtu kutoka Wasafi aliyekuja na kumwambia ukweli Mange Kimambi kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Huyo mtu hatumfahamu bado ni nani aliyempa Mange Kimambi huu buyu. Lakini Mange Kimambi tuliishia hapa ambapo anasema kwamba sasa kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz sasa nini kilichotokea mpaka Diamond Platnumz akambadilikia mtoto waliokuwa wameshafanya DNA. Aliyeharibu ni Harmonize na DNA yake ya Zukonde. Harmonize aliposti DNA yake kutoka Lancet Lab. The same same lab waliokwenda Diamond Platnumz pamoja na Hamisa. DNA ikasema kuwa Zu ni mwanae. Baadaye Sara aliposti same DNA ikionyesha kuwa mtoto sio wa Konde. Huyu jamaa wa Wasafi anasema baada ya pale Diamond Platnumz akaanza kudoubt matokeo ya Lancet Labs na kumwambia Hamisa wakafanya DNA nchi za nje. Hamisa akagoma kurudia DNA. Huyu jamaa aliponiambia hivi roho ikanipasuka, sababu hata Hamisa aliniambia kile kile kitu ambacho jamaa akaongea kuwa Diamond Platnumz kamwambia haamini DNA za Bongo, anataka DNA ingine ya nje ila hakuniambia kama amekataa kurudia DNA. So haya maelezo ya kamatch exactly. Kingine ni kwamba mwaka jana imetokea issue ya mtu mwingine ambaye mnafahamiana sana na Diamond Platnumz ambaye kapima DNA Tanzania akaambiwa mtoto ni wake, lakini akaenda kurudia India akaambiwa sio wake. Kurudi Tanzania akakiwasha mno. Ndo Diamond Platnumz akazidi kuamini kuwa DNA ya Tanzania sio ya ukweli. Anataka wakarudie nje ya nchi. Sasa Diamond Platnumz ugomvi wake na Hamisa kwa sasa uko hapo. Diamond Platnumz anataka ikarudiwe nje ya nchi DNA, na Hamisa Mobetto hataki. Na sababu anayotoa Hamisa Mobetto ni kwamba why yeye tu ndo mtoto wake anadaiwa DNA kila siku. So Diamond Platnumz akamwambia bila kurudia DNA anakata kamba. Hamisa akasema poa, akate tu. So Hamisa akakubali asipewe child support, matumizi ya mtoto, na mtoto akose baba, ila kurudia DNA nje hataki. So this is where they are. Diamond Platnumz anataka DNA nje ya nchi, Hamisa Mobetto hataki. So familia ya Diamond Platnumz na Diamond mwenyewe wanasema kama Hamisa anajua kabisa DNA ya Bongo haikuwa na longolongo na kweli mtoto ni wa Diamond Platnumz, why hataki kufanya nyingine? Lazima kuna kitu anajua kuhusu DNA ya Bongo. Kwa kumalizia tu, mleta habari anasema kuwa Diamond Platnumz hana shida kabisa na Dylan. Anachotaka ni kujiridhisha tu kuwa mtoto ni wake basi. Ningelikuwa ni mimi ndo Hamisa na anajua kabisa kuwa 100% mtoto ni wa Diamond Platnumz, ningefanya DNA hata mara 100 wakitaka, ili tu nizidi kuwapa middle finger, wazidi kuzodoka. Kusema ukweli, I don't know what to do, what to think here. I'm just confused. Namuelewa Diamond Platnumz why anataka DNA ukizingatia pressure from his family pamoja na mashabiki, lakini pia namuelewa Hamisa Mobetto how she feels, but I wish she can put this shit to rest for Dylan's sake. So hapa maana yake Mange Kimambi anasema anamuelewa Hamisa Mobetto jinsi ambavyo anajisikia mtoto wake kila siku kuwa anatakiwa kufanywa DNA, lakini pia anamuelewa Diamond Platnumz jinsi ambavyo anajisikia akiona mashambulizi kutoka kwenye familia yake pamoja na mashabiki wanadoubt kuwa mtoto inawezekana sio wake. Mambo ni mazito, mambo ni mazito sana, mambo sio mepesi haya ndugu zangu. Na hiki kitu bwana kilitokea hata kwa Nillan. Nillan wa Zari Boss Lady. Kuna story kama hizi pia ziliweza kuibuka kwamba Yule bwana mtoto sio wa Diamond, na ikasemekana Zari Boss Lady ile DNA ya kwanza ni Zari Boss Lady alimlipa yule daktari aweze kutoa majibu ya uongo ili aionyeshe kuwa mtoto yule ni wa Diamond Platnumz, lakini kumbe sio mtoto wa Diamond. Sasa Mama Dangote akastukia mchongo. Sasa baada ya kustukia mchongo akamtuma daktari, kwa sababu kipindi hicho Mama Dangote anastukia mchongo tayari Zari the Boss Lady pamoja na Diamond wameshaachana, Zari karudi zake South Africa. Kwa Mama Dangote akamtuma daktari wake aende South Africa akapime DNA, akachukue zile vitu vinavyohitajika kwa ajili ya vipimo vya DNA ili aje afanyie kazi. Lakini alipofika kule Zari Boss Lady alikataa, akasema hapana, kama wao wanaona huyu mtoto sio wao, waache kumhudumia. Yaani waache waniachie mimi mwenyewe, mimi si ndo mama yake. Waache waendelee na maisha yao, mtoto nitamlea atakuwa fresh. Wao kama wanamkubali tu Tiffah peke yao sawa. Sina shida sana kusema waseme kwamba pia na Nira ni yeo ni nini na mtoto wenu sijui, yani wamwachie. Kwa hiyo ndo nadhani ndo hicho kitu pia hata Hamisa Mobetto pia amefikia hiyo hatua kwamba bwana, kama Diamond Platnumz anaamini kuwa Dylan sio mtoto wake, aache. Ndio maana hapa Mange Kimambi anasema Hamisa aliambiwa na Diamond Platnumz kama hutaki kwenda kufanya DNA nyingine nje ya nchi, mimi nakata kamba. Hamisa Mobetto akasema sawa, wewe kata kamba. Kwa hiyo Mange Kimambi akasema Hamisa amekataa child support, amekataa mtoto, Diamond Platnumz amkatae mtoto, mtoto akue bila baba sawa, lakini kufanya DNA kwa mara nyingine tena hicho kitu hataki. Mazito hapa. Comment yako hapo chini, sitapita naona, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.